Oya, Chapombe.
Mabuchi.
Oya wewe. Wewe nini mwanangu wewe? Wewe mbona unapenda kila wakati gombane gombane mwanangu, kelele kibao? Wewe nilikwambiaje?
Bwana njoo bwana.
Unajua atazarau huyo. Tulia sawa. Lala hapo jiachie kama uko nyumbani au vipi bwana? Wewe nenda kumlaza ubanda.
Mabuchi. Mabuchi. Mwizi! Mwizi!
Wewe.
Ni mwizi.
Tulia basi, una matatizo gani kwani? Eh?
Mabuchi.
Unalia nini sasa?
Chizi Madundo.
Eh.
Nimeibiwa.
Nini?
Mwizi. Ah, bwana mimi nimekutana na ndui. Ndui bwana kanikwapulia hela yangu. Alivyonikwapullia hela yangu nikampiga bonge ya ngumi. Ndui chini. Akaniambia nisamee Maganga. Hela akakimbia nayo.
Subiri kwanza. Umesema nani?
Ndui.
Ule mtoto ndio kachukua hela yangu mimi, si ndio?
Na hajanipola.
Eh?
Kakimbia tu mwenyewe nimemsamehe.
Hakuna unasemaje sasa?
Mimi bwana nataka hela nyingine bwana Chizi Madundo.
Yaani nikupe tena hela nyingine wewe?
Bwana mimi si jamaa akachukua ile hela.
Ah, usinichukulie kipolepole, jikatae bwana. Yaani nikupe tena hela nyingine. Yaani 5,000 umechukua afu unakuja hapa unasema umeibiwa. Wewe una akili sawa sawa kweli?
Sasa nimekuelewa. Ila mimi nataka niende nikalale. Nini?
Acha mapepe basi mwanangu.
Mapepe gani? Mimi nataka nikalale na usingizi.
Sasa mwanangu unashinda kwenda kulala ubanda mwanangu wewe. Sikulale ubanda huko.
Sitaki sasa, nataka nikalale humo.
Sasa hela nimekupa, umekuja hapa unasema umeibiwa afu nataka kwenda kulala, ukalale wapi sasa? Kalale ubanda huko.
Chizi Madundo, usiponipa hiyo hela, nenda kulala humo humo, alafu na usingizi unanipata.
Sema mwanangu wewe, mwanangu wewe.
Madundo utaniua.
Sikiliza. Nakupa hii hela ya mwisho hii. Nilikuwa na 10,000, nimekupa 5,000, imebaki 5,000. Na kumaliza hii 5,000, nenda rudi, afu sema nimeibiwa. Utanijua mimi nani?
Ah,
Usinichekee, nakupa hela yangu leo inaniuma najua. Yule mchumba mwenyewe kaidai hela nafikiri nitampa nini mimi?
nilikaa kinyonge sana tajiri.
Jikataa hakuna kurudi hapa. Acha kwanza. Leo mtoto wewe tulia tu, kisasi kitatembea.
Sasa mamuza, sasa wasikia? Mimi sipendagi mambo ya kipuuzi. Katika watu mazungu, madoi, hatuna mbambamba. Mimi ni mmoja wapo. Niliwahi kuitwa mpaka UN kule kwenye Umoja wa Mataifa.
Ah?
Utake au? Nisaidie mate yako ni hesabu.
Ah, wewe hebu toka hapa. Leta hiyo pesa bana. Mambo mengi ya nini?
Sasa sikiliza. Naomba ukanipe za 500 na roso.
Ha. Mimi nachokupendeaga wewe Maganga unaga mbambamba.
Sina mbambamba wewe.
Yaani umenyoka huko hivi.
Yaani kama rula.
Safi. Sasa hapa sikiliza. Ah, na leo umenifurahisha sana. Ni hivi. Si nilikuwa nakudai 6,500 babangu. Ehe. Katika ile 6,500 umeleta shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo bado 1,500. Kwa hiyo cha kufanya, swamba hizo ngoliba zako, nenda nyumbani kachukue shilingi 2,000. Ukija hapa unalipa deni langu 1,500, inabakia 500 nakupa kinywaji. Sawa baba? Uko vizuri.
Niko vizuri.
Eh.
Jamani, ukisikia utu uzima dawa ndo hii. Mapafu ya mbwa. Oh! Leo nalo leo. Mabuti, nakuja baba.
Tulia basi. Tulia basi nawe basi.
Sasa uniachie. Mimi Mabuti, mimi nakwambia ndo hivyo.
Ah, nini?
Unaambiwa kuwa uyaone, sio magorofa. Changamoto zenyewe ndo hizi Mabuti.
Sikiliza. Naona sasa hivi unanizoea vibaya yani. Unanizoea vibaya yani, si unajua zile. Yaani kama mtoto wa udongo unaochukua, unaofinyaga na unacheza cheza unavyotaka wewe, au sio? Naona heshima siku hizi inapungua kila siku. Mara ya kwanza nimekustandia. Umekuja hapa oh, sijui na magani vipi na magani vipi, ukaja mara ya pili tena. Nikakustandia tena. Eh? Unarudi hapa unaniambia mtoto Peter sio kafanya nini na magani vipi? Kuanzia sasa hivi naomba tuheshimiane. Kwa sababu naona kabisa heshima inavuka mipaka. Yaani bila kukukinda bila kukukanyaga na hatuendi sawa. Tumeishi kwa wema muda mrefu sana kama familia, kama mdogo wangu. Lakini sasa hivi kuna kuelekea huko tunavunjana heshima afu tunakatana undugu. Kitu gani nashindwa kuelewa? Kila kitu nakifahamu. Eh?
Mchumba yuko ndani na kwambia ni stendi. Nenda kale simu nyingine. Nimekukinda hela lakini bado unanifuata fuata tena ndo nini sasa?
Yaani hapa mimi naona unampigia mbuzi gitaa. Iko hivi. Kama pesa haunipi Mabuti, mimi naenda ndani kulala.
Ah, sikiza sasa kumbe. Kwa maana nakwambia ni wewe. Bila kupendana tuwezi kuheshimiana. Unajisikiaje hapo?
We Mabuti, umepigaje hapo?
Kama misomisondo. Onja msisimko. Sikiliza. Naomba ujikatae. Kacheza unapochezaga. Sasa hivi tunaishi kibaharia, tunaishi hip hop. Ndio unavyotaka twende hivyo, yani kama gari bovu.
Alafu sikia nikwambie mwenyewe ngumi naziweza vizuri mno. Unasemaje? Unasemaje? Usinitishe.
Wewe mwanangu, mwanangu unatafutia nini wewe?
Basi. Basi.
Unatafutia nini wewe?
Basi.
Unataka bi mkubwa na mimi mtu mbaya kwenye nyumba au sio?
Iko hivi na naenda kusema.
Kaseme sasa afu uone. Yaani ukaenda kusema kwenye nyumba, yaani wewe usirudi. Nitagombana na wewe, nitagombana na mkubwa baridi barafu. Shambani ni mtoto wewe. Mtoto mwingine mwanangu kama vile mizwazo yani. Unaipanga mazingira nini baridi barafu, tulia basi kiume. Unakuja na kama mtoto wa kike mzee wangu. Shinchanganya akili.
Bwana mimi mama, nimekuita hapa nje nikwambie kitu. Mimi friza langu bovu haigandishi kabisa yeye.
Hebu nisikilize kwanza. Unajua mimi sitaki usumbufu Maganga. Nilikwambia nenda kaoge ukalale. Mimi nimefunga ujue. Sitaki mnichoshe na maneno. Si nikwambia ukalale wewe. Kinachokufanya uzunguke zunguke nini?
Sio kwamba mama mimi nimeshindwa kulala. Sawa umeniambia Maganga, oga uende ukalale. Sawa nakubali. Mimi humo ndani nashindwa kuingia kwa sababu Mabuti ana mwanamke.
Ana mwanamke?
Tena mimi nimwambia Mabuti, huo ni mwezi wa Ramadhani, Mungu hapendi.
Kamweka wapi?
Akaambia niache. Toka hapa. Akaambia sawa. Basi nikusaidie. Eti nikusaidie. Achana naye, mrudishe ende kwao.
Maganga unaosema kweli au na wewe unaongea ongea tu? Maanake usikute hizo pombe zako unazoongea ongea hizo.
Muda ule amenifukuza, nikakaa dirishani nasikiliza. Mimi nasikia kilichonishtua zaidi, nikasikia nikajiuliza Mabuti uko na mwanamke yule yule Nasra au kaingiza na mbibi?
Astaghfirullahilazim, astaghfirullahilazim. Mwenyezi Mungu mtukufu ya Rabbi. Najua kali hili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shenzi kabisa, ngoja nini?
Sasa chizi madundo wewe unajifanya kichaa. Mimi ndo chizi. Yaani mimi kama nimetoroka Mirembe. Chizi mkubwa hivyo. Kutana nacho hicho. Sasa hapa nienda wapi? Ubanda au hapa?
Astaghfirullahilazim, astaghfirullahilazim. Ndio amesema amefunga Mabuti huyo. Wewe Mabuti wewe. Hivi unataka nisemeje mimi wewe? Eh? Unataka niongee vipi wewe? Yaani mchana wa Ramadhani, jua kali ya dhuhuri mwanangu, unaleta mwanamke ndani kweli? Eh? Unataka niongeaje wewe? Kwa nini unisononesha mamako kila siku? Kwa nini lakini? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. E Mola wangu, e Mola wangu nistiri ya Rabbi. Mtihani huu mzito Mola wangu. E Mola wangu mtukufu nistiri ya Rabbi alamin ya Rabbi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Latif. E Mola wangu nistiri mimi. E Mola wangu nistiri ya Rabbi. Ya Allah, ya Allah. E Mola wangu, e Mola wangu, mtihani mzito, mtihani mzito, siwezi, siwezi Mola wangu nistiri ya Rabbi. Mola wangu mtihani huu mzito siwezi. Nistiri Mola wangu ya Rabbi. Nistiri Mola wangu ya Rabbi.
Mola wangu ya Rabbi. La ilaha illa Allah.
Sikiliza mdogo wangu. Mimi natoka zangu hapa naenda kuforce na kuacha hapa na bi mkubwa amwangalie. Si unajua zile, si unaona bi mkubwa alivyokuwa mbaya. Na mimi mfukoni sina shilingi 10 ukizingatia mimi ndo kaka kwenye hii familia. Si unanielewa? Tokea jana nilikupa ile shilingi 10,000 niliyokuwa nayo ambayo nilikupa wewe. Ambayo nilikupa 5,000 mara ya kwanza ukaenda ubanda, nilikupa 5,000 mara ya pili ukarudi hapo ukasema umefukolewa. Yaani mpaka hivi ninavyozungumza mfukoni kwangu, mfukoni sina shilingi 10. Kwa hiyo sasa acha niingie zangu rudi nikaforce mwanangu. Lakini kuwa makini mdogo wangu. Sio kuleta manjegeka ukamwacha bi mkubwa peke yake anagalagala kwenda za ubanda. Nikija kusikia tutazinguana.
Mabuti, mimi sasa hivi nimeamua kuacha pombe. Siwezi nikaenda ubanda tena. Mama, naomba unisamehe mama yangu. Umeniambia muda mrefu sana kuhusu pombe. Lakini sasa hivi nimebadilika. Sinywi tena pombe mama yangu. Na sio sasa hivi tu, yani siku zote za maisha yangu sitagusa tena pombe mama yangu.
Sikiliza mdogo wangu. Unanichukuliaje kwanza? Nakuuliza unanichukuliaje? Mara ngapi nakwambia usinifuatilie afu unanifuatilia? Unanichukuliaje nakuuliza?
Lakini si ni hela yangu nao kudai, eh? Si haki yangu hiyo.
Sikiliza, usinijibu wewe, unajibu vipi yani kama hivyo?
Wanangu nyinyi, kila nilivyokuwa nikiwaambia wanangu, badilikeni, badilikeni wanangu. Jamani, yani kama nilikuwa nampigia gitaa mbuzi, hakuna aliyenisikiliza. Yanaingia huku yanatokea huku. Mabuti kweli mwanangu, wa kuchukua mwanamke kumuingiza ndani mchana wa Ramadhani.
Unapataje nguvu ya kunijibu mimi msela?
Basi niache sasa, usinikabe sasa.
Naanzaje kukuachia? Sikiliza, mimi mpaka nikukande. Na kukanda ili upate heshima siku nyingine kuniona uniogope. Yaani usilete dharau dharau kama hizo, ushanifahamu ndugu wangu.
Sio mke wake. Ni kimada tu. Watoto nyinyi mtaambiwa na nani? Mpaka msikie nyinyi mtaambiwa na nani? Yaani nilivyomwona yule mwanamke tu pressure ilinipanda mno. Maganga, pumzi zinanibana.
Usiseme hivyo mama.
Siwezi kukuachia mpaka nikukande mdogo wangu. Na kukanda ili mradi siku nyingine ukiniona uniogope, unione kama simba, kwa sababu naona kabisa dharau zinazidi. Sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Mimi sichekeshi. Naitwa nani? Chizi Madundo akili sifuri.
Pumzi zinanibana.
Utakaa sawa. Sawa mama?
Yaani sijisikii vizuri kabisa. Nafikiri hata kama nitakapoondoka katika ulimwengu huu, wanangu nitawaacha katika hali gani? Nitawaacha katika hali gani wanangu? Ikiwa mimi mama yenu hamnisikilizi, nani mwingine mtamsikiliza wanangu? Mtamsikiliza nani wanangu nyinyi jamani?
Ha? Mtoto ajala nini? Mwanangu mmoja chali. Wewe.
Pumzi zinanibana Maganga. Pumzi.
Mama. Mama.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Mama.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Mabuti.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Mama. Mama. Mama.